Rudia tena.
Arise.
And shine.
Usiogope.
Amini tu.
Mina kwa majina naitwa Mwaru Kashinje Lembo.
Ndiyo Mwalu.
Nimetokea Mbarali Mbeya.
Umetokea Mbalali Mbeya.
Ndiyo.
Ehe.
Nimekuja kumshukuru Mungu.
Umekuja kumshukuru Mungu.
Ndiyo.
Ehe.
Sisi kwenye familia yetu tulikuwa na mpango wa kununua TV.
Ndiyo.
Alipokuja mtume Mbeya mwezi wa 11.
Mwezi huu wa 11.
Ndiyo.
Ndiyo.
Niliandika maombi 12.
Ndiyo.
Ombi la kwanza nikaandika ninunue simu kubwa.
Ndiyo.
Tarehe 15 nikapanda bajaji kwenda Mwanjelwa nikanunua simu kubwa.
Umefanikiwa tayari.
Ndiyo, ndiyo hii hapa.
Ndio hiyo hapo.
Ndiyo.
Pigia Yesu makofi. Hilo sio jambo dogo, ni jambo kubwa alilomtendea Mungu. Ehe, ombi lingine?
Ombi la pili nilijibiwa niliandika ninunue TV.
Uliandika ununue TV ili uwe unaangalia ibada ukiwa nyumbani.
Ndiyo. Ndiyo.
Ehe.
Nilinunua ya kuwashia ndio hii hapa.
Ah, umekuja na remote kabisa.
Ndiyo.
Hey, pigia Yesu makofi. Mama, inua juu watu waiangalie remote. Arise! Wangapi wanasema na mimi najibiwa leo? Mwenzio amekuja na remote kama ushuhuda. Muulize umekuja na nini? Mama, umefurahi?
Nimefurahi sana.
Ukasema nabeba remote niende nayo nikashuhudie.
Ndiyo, mume wangu amesema ije ibarikiwe.
Ibarikiwe.
Ndiyo.
Hey. Hayo makofi ongeza kwa Yesu. Ehe, uliandika lingine?
Ni hayo hayo tu.
Ni hayo Mungu amekutendea.
Ila naomba mtumishi aniombee nipate mimba.
Unataka upate watoto.
Niwe naangalia kwenye TV na mtoto mchanga.
Ah, uwe na mtoto mchanga. Mama, una watoto wangapi?
Wanne.
Wanne. Unataka mtume akuombee upate mtoto mwingine.
Tena wawili.
Wawili.
Ndio.
Unaamini mtume kwenye mkesha huu akiomba utarudi umejibiwa?
Amina.
Unaamini?
Naamini.
Itakuwa hivyo katika jina la Yesu. Pigie tena Yesu makofi ya nguvu. Mama, Mungu akubariki sana.
Amina.
Amina, amina. Karibu.
Arise.
And shine.
Usiogope.
Amini tu.
Kwa majina naitwa Zakia Kasimu Meta.
Ndio.